Sasa watu ni kama hawaelewi Na sio
Maanake mmekazana, amuelewi nini?
Sikilizeni, wanaelewa.
sisi sio sisi Yasmin.
Sikiliza,
Ndio.
Sasa shida ni nini haswa?
nisikilizeni vizuri, nisikilizeni vizuri.
Niwasaidie.
Unajua mimi nimefanya kazi Jasmine, usiache.
Mnanipa shida.
Sawa. Kwani wao sheria hawazijui?
Madam, kwa neno
Sikilizeni.
Wasisome.
Mimi in my experience,
moja tu nataka madam.
tusijidanganye. Mimi in my experience, kuna watu wanaelewa sheria, wanazijua sheria, wanaamua kuto kuzifuata sheria.
Makusudi au?
Tumeona nchi hii miaka 5 iliyopita haya yanatokea kwamba sheria zipo, watu wanaamua kuto kuzifuata. Kwa hivyo usiniambie mimi kwamba kuna watu hawazielewi hizi sheria. Hizi sheria hizi zipo, zimeandikwa kwenye English, wanajua kusoma English na nimewaeleza vizuri.
Zipo.
Kwa hivyo unajua there's nothing we can do kama mtu hataki kufuata sheria.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kuna kitu hamjaridhika nacho, kuna hujuma ambayo inafanyika nyuma yake.
Na ziko kwenye Google, si mkazisome.
Nani kasema hujma?
Usiweke vitu.
Usijaribu kuweka
Umeambiwa hivi.
Ndio.
Sheria zipo kwenye mtandao. Sisi tunawatajia sheria. Nyie mnapoenda mnapokuja kusema Yanga wamesema tukae mezani, sheria gani inayomlazimisha mchezaji kukaa na mwajiri wake kuzungumza na kuvunja mkataba?
sikilizeni. Mwazilisha mchezaji.
Ni sheria ipi? Sheria inasema tunafanya tu kwamba okay, tunataka kuvunja mkataba, unawaambia kwa barua.
Una
Kama kuna breakdown of relationship, mnaona kwamba hajavunja kihalali, mnaenda TFF. TFF wanachoamua ni kwamba haya, huyu amekiuka sheria za FIFA zinasema hivi, alipe kiasi fulani afungiwe, sio kumlazimisha mchezaji arudi ambapo hataki. Sijui mnaelewa?
Swali ni hili, nani aliokuja TFF?
Kwa hiyo nyie mpo tayari kulipa fine?
Wakati wa kwanza nani alikuja TFF?
Wa kwanza.
Yanga.
Walimuita wakamwambia tukae tuzungumze. Jamani, hata hilo hamjamuuliza Simon.
Wao walisema walimuita Fei waje wazungumze naye.
Zungu, nataka kukuuliza.
Lakini Fei akakataa.
Oh, really?
Sasa sikia, Zungu. Wapo watu, unasikia, mnapokuwa kwenye mahusiano ya mchezaji na klabu ni kama ndoa, sawa?
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Wameshindwana, sawa?
Ndio, ndio.
Wanakuja kwenye suluhu, imeshindikana. Sasa mpaka leo nyie wote mlokuwa hapa, hakuna ambaye amewahi kusikia sauti ya Feisal.
Ndio. Kabisa.
Kuna mtu ambaye anajua sababu iliyomtoa Feisal Yanga?
Hakuna anayejua.
Sasa
Kwa hiyo sisi
Ila kwa mujibu wake ni kipato kidogo alichokuwa anakipata.
kwa hiyo hapana.
Alivyosema ndio alivyosema watu gani?
Sikiliza, watu gani? Feisal kasema?
Watu
Hajasema Fei, hajasema Fei.
Labda utuambie kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho
Sasa na mimi nawaambia
Ndio.
kilimuondoa?
kesi iko humo ndani.
Ndio.
Sawa?
Kuna siku atakuja kusema subra.
Kila kitu, na amewaambia atakuja kuzungumza. Sasa nyie wenyewe hamjiulizi, mchezaji alotumikia timu miaka 6, sawa?
Ndio. Ndio.
Zanzibar Finest. Yes. Leo hii ni kitu gani kilichomsibu? Mnatakiwa mjiulize. Mchezaji wa timu ya taifa Feisal mnamjua ni mtu wa kucheka muda wote, ni mtu ambaye haigombani na mtu.
Kabisa kabisa.
Ni kitu gani kilichomfanya leo hii
Ndio.
Achukue maamuzi haya.
hataki kurudi achukue maamuzi?
Au kula ugali na sukari.
Hamjiulizi.
Mwisho wa hili mnaona nini? Mwisho wa hili mnaona nini? Kwa sababu muda unaenda, career yake pia ipo.
Sikiliza. Sisi tuna career yake ipo.
Of course this, sikilizeni, hii imenifanya inanitia huzuni sana.
Yeah.
Nataka nikuelezeni kitu muhimu. Kwenye maisha ya mchezaji mpira, mchezaji mpira anaweza kucheza kama hajaumia miaka 15 maximum, miaka 15. Sisi wengine kwenye career zetu tunaweza kufanya career zetu mpaka tukifika miaka 70. Ukiwa mwanasheria unaweza kuendelea kufanya kazi mpaka miaka, kwa sababu ni brain, sio mwili.
Kufanya kazi.
Okay? Na viumbile vinachoka. Kwa hivyo wakichelewesha kesi, na niliwaeleza kamati, ukichelewesha kesi ya mchezaji wa mpira kwa wiki 3 ni takriban sawa sawa na kuchelewesha kesi ya mwanasheria kwa miaka 6, kwa sababu unachukua ule muda anaweza kutumikia. Kwa hivyo it's not fair. Hivi vitu lazima tuvichukue seriously.
Sasa nyinyi mnaona nini sasa mbeleni? Kwa sababu hili lazima lifike mwisho.
Sasa nyie sikiliza, tumeshawaambia sheria.
Yasmin.
Nendeni TFF. Sheria tumeshawaambia.
Huyu ataongea kweli, huyu alivyo. Huyu.
Mambo vipi, uko ofisini? Hapo tunasema okay.
Kwamba kesi
Tuseme kwamba tunataka kitu kimoja.
Haijatoa majibu.
Kamati ya Sheria na Hadhi inatarajiwa kutoa maamuzi juu ya shauri la mchezaji, maamuzi
Natarajia kutoa kwa maamuzi juu ya
juu ya shauri la mchezaji
shauri
Feisal Salum, ndio ambaye aliwasilisha maombi ya kuvunja mkataba,
aliwasilisha
maombi ya kuvunja mkataba na klabu ya Yanga
vunja mkataba na
na klabu ya Yanga na klabu ya Yanga kunako shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kauli hiyo imetolewa, ndio tunarudi sasa. Kauli hiyo imetolewa na wawakilishi, si ndio? Kwamba tunasubiri. Kwa hapo para ya pili inakuja. Bana, kauli hiyo imetolewa na mwanasheria wa.